Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Sanura. Mimi napendeleaga sana kumuita Nyau kwa sababu ndio jina ambalo mimi nimeliweka hata kwenye simu yangu nimemsave Nyau hivyo hivyo. Even though yeye mwenyewe halitakagi, lakini hilo Nyau litaendelea kuwepo kwa sababu Sanura ni Kiarabu na Kiswahili ni paka. Kwa maana ya kwamba Nyau, sogea kwa hivi kidogo. Sogea hapa kidogo. Namna hiyo. Hata kama akikataa atalikubali tu kwa sababu mimi napendelea hivyo. Sanura tumepata nafasi ya kumuona kwenye Mistake, lakini pia tumepata nafasi ya kumuona kwenye Snake Boy. Na hapa tulipo ni sehemu ambayo Snake Boy sehemu ya pili inapikwa. Yaani ile season 1 si imeisha? Kwa maana ya kwamba watu wameweka uhitaji wa season 2, kwa maana hiyo tupo kwenye season 2. Na nimeamua nimtafute Sanura tuzungumze naye tujue yeye kwa upande wake amejipangaje kwenye hii Snake Boy sehemu ya pili, lakini pia tutegemee vipi kutoka kwake kwenye hii Snake Boy sehemu ya pili. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, kaa nami. Mama vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unazidi kuwa mweupe afu unazidi kuwa mzuri mpaka watu wanajiuliza huko mitandaoni inakuwaje? Ama kuna maji mengi?
Hamna.
Maana nimeongea na Kim Kim ananiambia yeye anakunywaga sana maji.
Ni yeye.
Wewe ni nini kinachofanya unazidi kuwa mweupe?
Hamna.
Unazidi kuwa mzuri?
Hamna, mbona huku ndo kwanza tunazidi kufubaa jamani.
Unazidi kuwa mzuri.
Kweli?
Mpaka au ushauriwa tayari?
Bado.
Ninong'oneze tu au kuna mchumba tayari anakuhudumia vizuri?
Hamna, angekuwepo ungejua.
Mimi ndugu yako Sanura, mimi ndugu yako, mimi ndugu yako ujue.
Bado jamani, kwani ndoa ni jambo la siri?
Hata mpenzi wako labda, mpenzi msikilizaji na mtazamaji.
Hamna.
Amna. Ila inakuwaje? Mbona anazidi kuwa mzuri? Mimi sijaelewa, mjue jamani. Anazidi kuwa mzuri huyu binti, alafu yuko kijijini. Yaani hapa ninavyozungumza, labda tu tutazame nyuma yangu, unaona kabisa viashiria. Hapa tulipo ni kijijini, ni kwenye kile kijiji ambacho walikuja mara ya kwanza na hii ni mara ya pili tena tumekuja. Kwa hiyo hapa tunapopatazama ni kijijini, mazingira, kila kitu unaona kabisa hapa ni kijijini. Hebu kama amani zungusha huku kamera waone hii miti, mapori mapori haya, wajue kabisa kama tuko kijijini kabisa. Yaani nashindwa kuelewa, afu huyu binti anazidi kuwa mzuri hivi, inabidi nimuulize mara tatu tatu. Ni nini kinachompelekea anakuwa mzuri hivi eh? Mbona tu unatudanganya sana?
Hamna jamani, ndo nilivyo.
Ndio ulivyo. Kwa uzuri sasa wenyewe natural wenyewe nasema. Sawa. Tuzungumzie Mistake. Tumekuona kwenye Mistake lakini ulipata nafasi ya kupotea mapema sana. Script ilikuwa inamtaka Sanura aondoke mapema sana kwenye Mistake akiwa aende kujiandaa ama ilikuwaje kuwaje?
Hamna, story ndo ilitaka hivyo. Ni roll tu kidogo then nitahitajika kufa.
Okay.
Yeah.
Ila kufa ndugu yangu.
Sikupenda, sema ndo hivyo story yenyewe ilitaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina budi.
First time unaambiwa story inataka wewe ukishafika kwenye engo fulani ufariki. Lile neno kufa tu kwanza. Unajua wengi tunaogopa kifo na kuigiza kifo. Kuna baadhi ya watu walishawahi kuigiza kifo lakini wakaenda mazima. Kwa upande wako sasa ilikuwaje wakati umepewa hiyo taarifa?
Mwanzoni sikupewa taarifa kama nitakuwepo tu kidogo alafu kwenye story nitakufa. Kwa mwanzoni nilijua tu labda nitakuwepo, yani nilijua mimi mwenyewe ndo nitakuwa msababishaji wa mistake yenyewe kutembea na shemeji yangu. Kwa hiyo nilihisi labda mistake ndo nitakuwa mimi nimeibeba.
Main character.
Yeah, kumbe sivyo, mambo yaligeuka. Nimeroll tu kidogo nikakuta story inahitajika nife. Kwa hiyo sikuwa na budi.
Okay.
Nikakubali tu kishingo upande.
Nakufa.
Yeah, sio kitu cha kawaida lakini ndo hivyo tuna assume tu ni just acting tu basi.
Okay. Kwa baadhi ya watu ambao waliona ile Snake Boy you Mistake, at the time ambao pale umeanguka chini umekufa, nakumbuka ilikuwa umepigwa bastola au umechomwa kisu? Ilikuwa umechomwa kisu, umepigwa bastola? Yes, umepigwa bastola. Ilikuwaje kwa upande wao? Watu wako wa karibu?
No, nakumbuka mimi scene yangu ilikuwa nilipigwa bastola lakini haikuoneshwa.
Haya.
Ilisikika tu mlio. Yeah, kwa watu wengi walikuwa hawajajua kama ule mlio wa bastola mimi ndo nimepigwa. Kwa mimi mwenyewe nikahisi labda mbeleni itakuwa ni mume wangu tu aliuliwa. Kwa hiyo ikaja kwenye story kumbe wote tulikufa. Kwa
Okay. Sawa, tuzungumzie pia kuwepo kwenye Mistake kumemtengenezea maisha gani Sanura? Yaani Sanura wa sasa hivi na ule wa mwanzo ambaye tulipata nafasi ya kumuona kwenye Snake Boy akiwa kama nyoka na sasa hivi Umemtengezea maisha gani tofauti?
Maisha ya utofauti.
Kuna vitu vimeongezeka kwenye maisha ya Sanura, labda ameanza kumiliki naye gari sasa hivi, ama hayupo kwenye store.
Hamna. Store? Store gani tena?
Si chumba kimoja, gesi, mafriji, makabati.
Kwamba nimepanga kwenye chumba kimoja? Hamna, mimi sijapanga.
Unaishi nyumbani bwana. Okay.
Kumbe ukipanga chumba kimoja unakuwa unaishi store?
Kwa mujibu wa comment ambayo nilizisoma kwenye Instagram account ya Kim, kuna mmoja alicomment akamwambia, wewe mbona unaishi store?
Sidhani huyo nahisi atakuwa na chuki binafsi na Kim, lakini sidhani kama kukaa chumba kimoja ni unakuwa unaishi store. Huyo labda aliyemcommentia hivyo atakuwa na lake tu.
Okay. Sawa sawa. Sasa tuzungumzie maisha yako yamebadilika vipi? Kuna mtonyo mrefu umezidi kuingiza sasa hivi.
Yeah, pesa zipo kawaida. Yeah, za kukidhi mahitaji yangu na familia yangu.
Okay. Kwa maana Sanura ana uwezo wa kuhudumia familia. Let's say mama akiwa na shida ya chochote, Sanura ana uwezo wa kutoa pesa na kumpatia mama.
Yeah, sasa hivi nina uwezo kwa sababu sinafanya kazi na inajulikana na matunda yapo yanaonekana.
Kuna baadhi ya watu wanalibeba sana hili, lakini mimi nikaona bora nilifikishe. Wengi sana huwa wanahisi labda between wewe na Clam kuna mahusiano kati. Yaani hii dhana ya kuwekwa kuna mahusiano imekuwa kubwa sana. Imebidi mimi niulize. Kuna ushikaji, ukaribu, bosi na mfanyakazi wake, mahusiano ya mapenzi ama nini kinachoendelea?
Yeah, mahusiano yapo lakini kati ya bosi na mfanyakazi.
Okay.
Yeah, lakini hakuna mahusiano mengine tofauti na ya bosi na mfanyakazi ama ya kaka na dada. Ushikaji ndo mahusiano ambayo tupo nayo. Lakini ukija kwenye mahusiano ya kimapenzi hapana. Kila mtu ana story yake huko nyingine.
Kuna baadhi ya watu wanatamani sana kuona wewe ukiwa una date na Clam.
Ni wao wanatamani, sio sisi.
Kwa maana ya kwamba
Sisi hatutamani.
umelisikia hili jibu, yaani limetoka haja nini wanasema? Hajafikiria mara mbili. Sisi hatutamani. Direct. Kwa nini umesema sisi hatutamani? Umemsemea mtu baada ya kusema mimi sitamani, sijui kwa upande mwenzangu.
Hapana, ndo ipo hivyo. Kama tungekuwa tunatamani basi tungekuwa. Kwa hiyo ukiona mpaka sasa hivi hatujakuwa, it means hakuna ambaye yote anamtamani mwenzake.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ila binadamu bwana, walinijaza maneno kipindi ambacho nakuja. Waliniambia, oh, ukienda kule Sanura wewe muulize vizuri, ndo tunasikia ndo mke wa Clam na ndo anayeishi naye pale nyumbani. Mimi nikasema isiwe kesi, acha tu niulize. Kweli?
Amna, sio kweli.
Kwa maana hiyo wewe sio.
Mi sio. Waulize vizuri hao walokuambia.
Si wanataka tu kunigombanisha, yani katika watu ambao wanapenda kunigombanisha na watu ni mashabiki zenu. Wanapendelea sana kunigombanisha.
Amna jamani, sisi hatuna mahusiano yoyote tofauti na bosi na mfanyakazi. Hatuna mahusiano ya aina yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mistake sehemu ya kwanza imeisha na sidhani kama kutakuwa kuna mwendelezo. Tunakuja huku kijijini, tumekuja kwa ajili ya kutengeneza Snake Boy sehemu ya pili. Umejipangaje?
Nimejipanga vizuri tofauti na mara ya kwanza. Sasa hivi I hope tutakuja kivingine kabisa. Snake Boy ya safari hii itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Okay. Tunaweza kulipiza kisasi baada ya baba kufariki.
Ngoja itoke tutajua. Tutajua safari hii Sasha yupo kama nani kwenye Snake Boy season 2.
Lakini si tunakumbuka season ya kwanza ulikuwa nyoka, kitoto nyoka. Na mdogo wako alikuwa kitoto nyoka.
Yeah, basi. Ndio tusubiri season 2 tuone nitakuwa chatu ama nitakuwa binadamu wa kawaida, kwa hiyo tusubiri itoke.
Okay. Lakini tuko vizuri, tumejipanga vizuri.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanatamani kupata kadodoso tu kwa sababu na uhakika sehemu ya kwanza tayari imeshatoka na tumeona vitu vinavyoendelea, kidodoso tu, ila tuna uwezo wa kulipiza kisasi, kumuondoa Clam na kwa ajili ya baba yetu, kwa sababu yeye ndo ambaye ametuondolea baba yetu mzazi, tena ni kipenzi kabisa.
Hapana, mi kwa kumbukumbu zangu season 1 ilivyoisha sidhani kama Clam alihusika kwenye kumuondoa babangu.
Alihusika sababu yake
Mi naona ni babangu tu mwenyewe aliamua kuondoa maisha yake kutokana na ile aibu.
baada ya kuonekana kwamba tayari ameshasaliti familia ya pili, na kama asingekuwa anaona aibu ya kusaliti familia asingeondoa uhai wake ujue.
Yeah, yeye mwenyewe na
Kwa maana hiyo hapo familia ya Clam imehusika kwa namna moja au nyingine.
aliamua tu kulipa yeye mwenyewe kutokana na makosa yake.
Okay.
Yeah, lakini sidhani kama ile familia ilikuwa inahusika.
Okay.
Ndiye mwenyewe aliamua kulipa kupitia kifo kutokana na makosa yake ambayo alikuwa amefanya. Kwa hiyo alihisi labda akiondoa maisha yake ndio itabeba thamani ya kile alichokifanya katika familia nyingine. Kwa hiyo ukija kwenye hii season 2 sijui kama nitalipa kisasi, sijui nitafanya nini. Kwa hiyo ngoja tuone.
Ila watu
Wakae tu mkao wa kula.
okay. Sawa, natamani nifahamu hili. Ulishawahi kupitia situation ya maisha kuondokewa na mtu unayempenda, alafu ukaona kama kuna watu wako behind it, kwamba watu fulani wamesababisha fulani aondoke kwenye maisha yangu?
Kusema kweli sijawahi, ila nakumbuka ukija kwenye upande wa ndugu ndugu kufariki, nimeshawahi kufiwa na bibi yangu mzaa mama, lakini aliumwa sana akafa. Kwa hiyo sikuona hali yoyote labda kuna mkono wa mtu ama nini. Niliona tu ni amri ya Mwenyezi Mungu, muda wake wa kuishi ulikuwa umeisha, ila sijawahi kuexperience kitu kama hicho.
Okay. Ikitokea sasa ume experience kuondokewa na mtu alafu unaona kabisa hapa kuna mkono wa mtu ama fulani ndio sababu ya mimi kuondokewa na hiki kipenzi changu, nini ambacho unaweza kukifanya? Unaweza kulipiza kisasi ama unaweza kumwachia Mungu?
Kusema kweli kulipiza kisasi sitaweza, nitamwachia tu Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Akaunti zimekuwa nyingi kwenye YouTube channel. Tunamwona Mideko ana akaunti yake, Kipara ana akaunti yake. What happened kwako wewe? Hatujaona ama hauko tayari kufungua akaunti?
Hapana, nitafungua tu muda utakapofika. Unajua kila kitu kinahitaji maandalizi. Kufungua account sio lele mama. Unahitaji production, unahitaji maandalizi, unahitaji watu wa kufanya nao kazi. So ni kitu ambacho inabidi ujipange. Yeah, so kitu ambacho unaamka tu leo najisikia kufungua account ya YouTube. Kufungua sio tabu, kufungua unaweza, ila unaweza kuiendesha na kuisimamia. Changamoto inakuja hapo.
Sawa, tumzungumzie sasa kaka yetu Clam. As the way you said, ana mchango gani kwenye kumbadilisha Sanura ama Sasha tunaweza tukasema?
Ana mchango mkubwa sana kusema ukweli kwenye maisha yangu mpaka sasa hivi nilipofikia. Kwa sababu nikijiangalia, yani Sasha huyo sasa hivi sio Sasha yule wa zamani. Nilipotoka na nilipofika mpaka sasa hivi amechangia kiasi kikubwa sana.
Kuna nafasi kubwa sana kwenye maisha yako.
Ya, ana nafasi kubwa kwenye maisha yangu.
Tunamwambiaje?
Kusema kweli mimi sina cha kumwambia zaidi Mwenyezi Mungu tu azidi kumbariki kwa kiasi kidogo anachopunguza kwangu. Mimi namwombea tu maisha marefu, Mungu azidi kumbariki. Anapambana sana kutusimamia na tunampenda sana.
Mimi niseme tu mtazamaji, umemsikia Sasha ama tunaweza tukasema ni Sanura. Mimi napendelea kumuita Nyau kwa sababu ndio jina ambalo mimi nalipenda kiukweli. Umemsikia tumezungumza naye na wewe pia umesikia kwamba naye yuko mbioni kufungua YouTube channel yake, lakini pia mjipange, Snake Boy sehemu ya pili ni zaidi ya sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.